Lakini kikubwa sana tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeona uwakilishi kutoka Dodoma, kutoka Arusha, kutoka Uvinza, kutoka maeneo mbalimbali kwenye vijiji vyetu takriban vijiji 12 na maeneo mengine ambayo labda tuko karibu hapa, hata kule ambako hakutaja. Ni kwa neema yake na kwa uwezo wake tumeweza kufika. Shukrani zingine zimwendee Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ilani yake tunatekeleza. Na right, kama ilani isingekuwa imesema mambo haya, maana yake ingekuwa imeficha platform ya ninyi kufanya mambo haya, kwa sababu yasingekuwa kipaumbele cha serikali, kwa sababu hapo kwenye ilani. Na nasema haya tufahamu kwamba tufahamu jinsi ilani ilivyo na nguvu na uwezo wa kutengeneza mambo mengine. Ni blueprint ambayo inapelekea serikali kupanga mipango, lakini na wadau na wahisani na watu wote kutengeneza miradi kama hii. Kwa hiyo tumshukuru na kumpigia makofi Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha ili zitekeleze miradi mbalimbali ikiwemo ya afya, ikiwemo ya elimu, miundombinu ya barabara kwenye maeneo yetu ya Katavi na ya Kigoma kule Uvinza na Tanganyika na maeneo mengine, na kule kwenye vijiji ambako mtapita, mtakwenda na magari yatapita kwenye barabara ambazo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kujenga hizo barabara. Mtafiti anahitaji ku access eneo analokwenda. Maeneo mengine yanaweza kuwa ni magumu, lakini yanakuwa yanafikika kwa sababu kuna miundombinu wezeshi ambayo inakufikisha katika maeneo yale. Kuna zahanati zimejengwa, mtakwenda kuwafanyia utafiti, mtawakuta wana afya njema, ukiacha na wale wanyama. Lakini mtakwenda kupata kuwasikiliza, kuwasikia wananchi, watakuwa na afya njema, watakuwa na chakula wamewezeshwa kwenye kilimo. Kwa hiyo haya yote sisi kama wadau tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa uwezeshaji huu ambao sisi nasi tunapata platform, tunapata nafasi, tunapata uwanja wa kufanya haya. Anakuwa ameshatengeneza uwanja pitch kama ya Benjamin Mkapa ama kama ya Azam Complex, ambapo unaweza ukaenda ukatandaza soka lako safi kama la kina fulani la kina fulani unaojua ninyi. Sijataja mchezaji hapa. Sasa ninyi ni wachezaji FZS, halmashauri na wadau wengine ni wachezaji ambao mnacheza kwenye viwanja vizuri vimejengwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni kwamba shughuli yenu itafanikiwa kwa sababu mazingira bora wezeshi kwenu kufanya ile kazi yamewekwa, uongozi bora, usimamizi bora, utawala bora, vyote vimetengenezwa ili kila mmoja kwa nafasi yake afanye jukumu lake na kulitimiza. Maana kila wakati tunasema asante Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Tangulizi, tumefahamishwa nini kinakwenda kufanyika. Naenda kufanya ufuatiliaji, kutazama pale Kaseganyama, pale Ubanda, pale Rufugu, pale Nkungwi, kule Kasangantongwe, kule Kashaguru, kuna mwingiliano wa namna gani, kwa kiwango gani baina ya wanyama na wanadamu kwenye makazi yao, kunakuwa na madhara gani, changamoto zipi ambazo zinawapata wananchi ama zinawapata wanyama, na hatimaye mnataka mtafute njia bora ya usimamizi wa rasilimali ya wanyama, ya usimamizi wa ushoroba, lakini ya usimamizi wa maisha ya wananchi, si ndio hivyo?
Sasa hii kazi sio ndogo, ni kazi kubwa, na ukubwa wake unatengenezwa na uhalisia kwamba wanyama hawazungumzi, lakini wanahisia na hawasahau njia zao za asili. Binadamu naye maisha yake yanabadilika, fikra zake zinabadilika kuendana na mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko ya tabia nchi, na hivyo shughuli zake za kiuchumi zinaweza pia kuwa zinabadilika. Makazi yake yanaweza kuwa pia yanabadilika, siasa zinabadilika, na hivyo tunahitaji kutafuta njia ambazo zimetafitiwa vizuri, tukapata majawabu sahihi kwenye changamoto yetu tunayokuwa tunakutana nayo. Mara pengine kuna wanadamu wamepoteza maisha, mazao yameharibiwa. Sasa tunaenda kutafuta nini tufanye kwenye jambo gani ili hatimaye kusiwe na hayo madhara ya wanyama kwa wanadamu ama madhara ya wanadamu kwa nani? Wanyama. Sio jambo dogo. Ndio maana serikali ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, iko pamoja na ninyi katika kuunga mkono ili kuifikia azma hiyo. Tumehusishwa pia kwamba mradi huu una takriban milioni 135. Iko sawa sawa? Sasa hizi fedha sio nyingi sana, lakini sio dogo sana. Tukipangilia vizuri zitasaidia kupata matokeo yakija kutumiwa katika maisha ya kila siku, tutakuwa tunatatua changamoto ambayo inaweza ikawakabili ama imekuwa ikawakabili wananchi wetu katika maeneo hayo tajwa. Itasaidia pia tafiti hii kupunguza kasi ya wananchi kuvamia maeneo ya mshororo. Ndani yake kutakuwa na elimu. Na hivyo kupitia utangulizi huo na maneno haya ambayo nimeyasema yakibainisha nini tunakwenda kufanya, yapo matazamio ya serikali, yapo matazamio yenu ninyi watafiti, ama yapo matazamio ya wahisani na wafadhili wa mradi huu ambayo wanatamani kuyaona, wanatamani kuyapata, lakini inawezekana akapatikana matokeo mengine ambayo hatukuwa tumetamani hatukuwa tumedhamiria ama tumefikiria. Katika tafiti unaweza ukaenda kufanya utafiti ukaja na majibu kabisa mengine ambayo hukuwa umewaza, kwa sababu umekwenda kule field. Moja ya matarajio ya serikali, taarifa mtakazokuwa mmezipata zinazohusiana na migogoro baina ya wanyama kama vile tembo na wanadamu kwenye hizi wilaya mbili, Uvinza na Tanganyika, zitakuwa ni taarifa sahihi, kwa sababu mtakuwa mnakwenda kwa ndani. Lakini pia tunategemea, tunatazamia kuijengea jamii msingi imara, na msingi huu utasaidia kujihusisha na shughuli za uhifadhi wa mazingira ikiwemo wanyamapori na kipaumbele kikiwekwa kwa tembo, lakini bila kuignore wanyama wengine, sababu tembo naye anahitaji marafiki kule msituni. Akibaki peke yake anaweza kupata upweke. Kwenye historia, kwenye vitabu vya zamani kana vya sasa, huwa kuna stori za tembo na akina sungura wanafanya mikutano yao kule. Unaweza ukaona ni kusadika, lakini wakati Mungu anafanya uumbaji aliwaumba kwa pamoja, kwa wanatembea makundi makundi ya wanyama. Hivyo tunatoa kipaumbele kwa tembo, lakini haimaanishi kwamba wanyama wengine si kipaumbele cha serikali. Tazamio jingine, kutakuwa na mbinu bora Ambazo zitabainishwa zenye kulenga kupunguza migogoro ya wanyama na nani? Wanadamu. Tazamio jingine la nne, mradi huu utawafanya wananchi waelewe umuhimu wa ushoroba, waelewe umuhimu wa uhifadhi na hivyo wawe mstari wa mbele katika kuhifadhi. Tazamio la tano, tunaamini matokeo ya utafiti huu yatawasaidia viongozi mbalimbali wa kiserikali lakini na viongozi wa kisiasa kutambua na kuheshimu na kuthamini uhifadhi na hivyo kutokuwachochea wananchi kwenda kuvamia shoroba na hifadhi zetu. Ndugu wanawasha, matazamio haya matano tuliyoyataja hapa, ndeni mkaendelee kufikiri na kutafakari ni kwa namna gani kila mmoja kwa nafasi yake atachangia kuyafikia haya matamanio na matazamio ambayo serikali inatamani kuona yanatokea. Na katika kutekeleza mradi huu nilikuwa naona hapa na rafiki yangu Moshi, nimeona kuna gap la watu muhimu hapa hatunao. Waheshimiwa madiwani wanaotoka kwenye kata za mradi huu ni muhimu wakashirikishwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mradi huu. Mradi huu unahusisha wananchi ambao wananchi wengine baadhi yao wana interest binafsi na yale maeneo ambako tunataka tembo wapite, kwa sababu maeneo menyewe yana rutuba, yanafaa, yanatamanisha kwa kilimo cha mpunga, yanatamanisha kwa kilimo cha mahindi, yanatamanisha kwa mifugo mingine, ng'ombe, mbuzi na kondoo, njiwa, nguruwe na vinginevyo, kuku na bata, yanatamanisha hata kwa kulima mazao yasiyo eneo haya. Na kama yanatamanisha, inahitajika ushawishi wa waheshimiwa madiwani kwa wananchi waweze kuelewa na kutambua, sababu wana forum za kutosha kwenye mikutano yao. Hebu nione watendaji wa vijiji kutoka hivi vijiji, msimame kabisa tuone kama kweli mpo hapa ama hasa huko kwenye uhifadhi Tanganyika na maeneo mengine. Hakikisheni mnaweka mabanda yenu yatakiwa kunazungumzia uhifadhi, lakini hakikisheni mnashiriki vikao vya maandalizi na wakurugenzi waalikeni watu hawa, kwa sababu hatuwezi kuzungumza Katavi uhifadhi wa mazingira bila kuwa tunawataja FZS. Ni ngumu sana. Na mwenge wa mwaka huu unatazama na kuona ni kwa namna gani halmashauri ama wilaya zinashiriki kwenye uhifadhi wa mazingira, hasa kwenye miti ya asili, lakini pia uhifadhi wa mazingira kwenye upandaji wa miti. Sasa Tanganyika na Uvinza ni mapacha, tumepakana. Tarehe 13 Tanganyika watakimbiza mwenge, tarehe 14 Uvinza watakimbiza mwenge. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa tunapozungumza kuhifadhi ushoroba, inatupasa kuzungumza pia na mwenge wetu wa uhuru. Shamra shamra zile, furaha, nderemo na vifijo. Ninyi mliotoka wizarani, mliotoka Arusha, tupeni sapoti hata ya kutuombea tu. Mungu atujalie. Nitamke rasmi kwamba warsha hii ya ufunguzi wa mradi wa ufuatiliaji wa migogoro baina ya binadamu na tembo mkoa wa Katavi na Kigoma nimeifungua rasmi.